Mambo ni moto kwelikweli. Shuhuda wa tukio la ukamatwaji wa Boniface Jacob amesimulia heka heka ambazo zilitokea pale kati ya ex-mayor Ubungo Boniface Jacob alimaarufu kama Boni Yai pamoja na askari polisi waliokwenda kumkamata eneo la tukio. Anaeleza kwamba ndani ya dakika 20 wakati wa ukamatwaji wa Boniface Jacob palikuwa pamechimbika kisawasawa. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni limetumia takribani dakika 20 kumkamata meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai katika mgahawa wa Golden Fork uliopo maeneo ya Sinza Makaburini mkoani Dar es Salaam. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi hilo David Misime, Jacob anashikiliwa kwa makosa ya jinai anayotuhumiwa. Mashuhuda wa tukio la kukamatwa kwake wanadai haikuwa kazi rahisi, huku purukushani za hapa na pale zikizuka kati ya kada huyo wa Chadema na polisi, jambo lililozua taharuki kwa wapita njia na wateja waliokuwepo katika mgahawa huo. Inadaiwa kuwa mjumbe huyo wa zamani wa kamati kuu ya Chadema aliingia uvunguni mwa gari kwa lengo la kujiokoa, kama ambavyo mmoja wa mashuhuda ambaye jina lake limehifadhiwa aliyezungumza tukio hilo mwanzo mpaka mwisho. Shuhuda huyo ameeleza kwamba Septemba 18 ya mwaka 2024 kwamba Boni Yai alikamatwa jioni akiwa na marafiki zake watatu walioketi kwenye mgahawa mmoja uliopo Sinza jijini Dar es Salaam wakibadilishana mawazo. Wakati wakiendelea kupata stori, ghafla wakatokea askari zaidi ya watano waliovalia kiraia. Kati yao watatu walikuwa na silaha na wengine takribani 10 waliokuwa wamevalia sare za jeshi la polisi waliokuwa nje kidogo ya mgahawa. Walikwenda moja kwa moja kwenye meza ya Boni Yai wakaanza kuzichukua simu za mkononi, anasimulia shuhuda huyo. Kwa mujibu wa shuhuda huyo, alikuwa karibu na eneo hilo. Anasema baada ya simu hizo kuchukuliwa, askari hao walisikika wakimwambia Boni Yai kwamba unahitajika kituo cha polisi Oyster Bay na yupo chini ya ulinzi. Hata hivyo, shuhuda huyo anasema Boni Yai aliwauliza wao ni akina nani, akajibiwa ni maofisa wa polisi. Akawauliza tena wanatoka kituo gani, akajibiwa tena kwamba wanatoka Oyster Bay na walitoa vitambulisho. Shuhuda huyo anadai mlengwa wao alikuwa ni Boni Yai, waliomwambia kwamba anahitajika kituo cha polisi, ambapo meya huyo wa zamani wa Kinondoni aliwaambia watangulie, atawafuata nyuma kwa kuwa anwani yake inatambulika na yeye anajulikana. Shuhuda huyo akimnukuu Boni Yai amedai Boni alikataa na kuwaambia kuwa kama nyie maofisa wa polisi tangulieni, nipo nyuma yenu na wafuata. Shuhuda amedai kuwa polisi walikataa huku wakisema huyu jamaa amekuwa mbishi, tutumie nguvu. Anasema askari hao watano wakaanza kumvamia Boni Yai, wakaanza kuvutana na diwani huyo wa zamani wa Ubungo. Kadri purukushani ilivyokuwa ikiendelea, polisi waliongezeka huku wananchi wakijazana katika eneo hilo. Katika purukushani hizo, shuhuda huyo anasema nguo za Boni Yai zilichanika ikiwemo shati na suruali. Ndipo katika jitihada za kujiokoa, meya huyo wa zamani aliingia chini ya uvungu wa gari aina ya V8 lililokuwa limeegeshwa katika mgahawa huo. Baada ya taarifa za Boni Yai kusambaa katika mitandao ya kijamii, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema alisema kada huyo amekamatwa katika purukushani hiyo, amechaniwa nguo na sasa OCCID wa Oyster Bay amewataka mawakili wake kumpelekea nguo kituoni hapo. Hata hivyo, shuhuda huyo anasema polisi hawakukata tamaa, wakaanza kuhangaika naye, ndipo mmoja wa askari akatoa mkanda na kuuingiza katika shingo ya Boni Yai ili kumtoa kwa urahisi chini ya gari hilo. Shuhuda huyo anasema baada ya kufanikiwa kumtoa Boni Yai chini ya uvungu, ndipo mmoja wa marafiki zake waliokuwa wameketi wote akawaambia askari wamwache, kwa kuwa ameshakubali kwenda kituoni, lakini wakiendelea hivyo watamuumiza. Kwa mujibu wa shuhuda huyo, baada ya purukushani hizo kudumu zaidi ya dakika 20, Boni Yai alipandishwa katika defender mojawapo kati ya mbili zilizokuja na askari hao. Wakili wa Boni Yai Hekima Mwasipu alidai ukamataji wa Boni Yai haukuwa wa kawaida, ulizua taharuki kubwa uliosababisha mteja wake huyo kupelekwa kituo cha polisi kifua wazi. Kwa mujibu wa maelezo ya wahudumu wa Golden Fork, purukushani ilitokana na polisi kutumia nguvu kubwa kumkamata, jambo ambalo Boniface hakukubaliana nalo. Akasema yupo razi kwenda kituo chochote cha polisi mwenyewe kutokana na matukio ya utekaji. Boniface alikuwa na wasiwasi kwamba wale sio polisi, lakini mwisho wa siku mteja wangu aliangukia mikononi mwa mkuu wa upelelezi Kinondoni, alisema Mwasipu. Baada ya kushikiliwa kwa saa kadhaa katika kituo cha polisi cha Oyster Bay, msafara wa magari mawili, mojawapo lililombeba Boni Yai, ulielekea nyumbani kwa mwanasiasa huyo Mbezi Msakuzi kufanya upekuzi uliodumu kwa saa 3. Akizungumza na wanahabari, Mwasipu alisema polisi wamesaini nyaraka zote muhimu zinazohitajika katika upekuzi na jeshi hilo lilikuta dokumenti ambazo Boni Yai alikuwa anaandika mitasari yake ya kawaida waliondoka nayo. Boni anashikiliwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mtandaoni na kuzua taharuki kinyume na kifungu cha namba 16 cha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Alivyoanza kuchukuliwa maelezo ya onyo, mteja wetu tukamshauri kwamba asitoe maelezo yoyote, kama inahitajika atayatoa mahakamani. Baada ya hapo tukaomba dhamana. Bahati mbaya, mkuu wa upelelezi Kinondoni akasema yeye mikono yake imefungwa kwa sababu mlalamikaji ni jeshi la polisi makao makuu Dodoma, amesema Mwasipu. Mwasipu anasema kwa mujibu wa sheria ya polisi wanatakiwa kumshikilia mtuhumiwa muda usiozidi saa 24. Kwa kuwa Boni Yai alikamatwa saa 10 alasiri, hivyo wanatarajia hadi Alhamisi jioni mteja wao atapewa haki ya dhamana. Asipopatiwa dhamana, tutachukua hatua za kisheria za kuhakikisha polisi wanalazimishwa kwa mujibu wa sheria kumpa dhamana Boniface, alisema hivyo wakili wa Boniface Mwasipu. Mambo ni moto kwelikweli.